Mo yuko chini yako. Ili uwe na maono, ujitahidi kufanya maono ya mtu mwingine. Ili uwe na maono, lazima uwe na uwezo wa kukaa chini ya mtu mwingine. Lakini hili sio somo. Somo la leo dakika 15. Tulikuwa tunataka tujifunze kitu kimoja kinaitwa shukrani. Tamalizia hapo. Kitu kidogo tu. Shukrani. Kwa nini tunajifunza shukrani? Tunajifunza sadaka, tunajifunza nini, tunajifunza hiki na hiki. Tunajifunza ili kwamba tutakapokuwa wakubwa nasi tuwe watu wa namna tofauti. Kuna nini kinatokea unapomshukuru Mungu? Vipo vitu vingi vinavyotokea tunapomshukuru Mungu. Nimekuja kugundua kwamba kuna wanafunzi ambao hawana shukrani kabisa. Kabisa, hawana shukrani. Tangia nimeanza sasa hivi ni mwaka wangu wa 12 niko hapa, ambao nimewahi kuona wakimshukuru Mungu baada ya mitihani yao kufanya ni kama watatu. Wanakuja kwenye kipindi cha dini, wanasema asanteni kwa maombi hivi na hivi, wanashukuru Mungu, wanaondoka. Lakini wengi waliopo wa wanafunzi hawana shukrani. Wakija tu hapa kwenye shule wanachukua cheti, wanafanyaje? Wanaondoka. Huo sio Kristo ndugu zangu. Yaani ni kati ya wewe ni jamaa utakuwa mpagani ni wewe. Hebu kumbuka hapa wana maombi wanaombaga, kuna hitaji kubwa hapa ninasemaje? Tuombee mitihani. Si ndio hivyo eh? Kuna maombi hayo mnaombaga eh? Tuombee nini? Msijifanye muelewi nyie. Mnaelewa ama muelewi? Hamna hayo maombi hapa? Sasa mtu anafikiri alipofaulu yeye kwa sababu ya akili zake. Lakini kuna watu wamefunga na kuomba. Prayer point yako wanafunzi wafanye vizuri, hasa wa ukwato. Wameandika hapo na wanaomba kila Ijumaa. Inawezekana wanafunga, lakini cha ajabu wanafunzi hana sadaka ya shukrani. Sio tu hana hata sadaka. Yaani hata akija hapa ameenda kuchukua cheti chake, akaja hapa, the way jinsi ninavyomwangalia. Kuna siku moja dogo nilimcrush. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Najua namshukuru Mungu sana. Mimi nataka tu niwashauri msome kwa bidii. Yaani anayetushauri mwenyewe tunamjua kabisa alikuwa doja. Alikuwa asomi. Kwani si kweli? Si tunaishi nao. Eti na wewe anakushauri eti usome kwa bidii. Usome kwa bidii wapi wewe? Wewe mwenyewe una bidii. Bidii gani wewe ulizokuwa nazo ulikuwa unalala saa 4 saa 5? Una bidii ipi? Cha kwanza mshukuru Mungu jamani, asanteni kwa maombi yenu. Mmeniombea mpaka nimefika hapa. Watu wengi hatufanyi. Tungekuwa tunafanya kila mmoja anakuja kuchukua cheti. Anakuja kwenye kipindi cha dini. Anasema jamani, namshukuru Mungu mmeniombea. Nataka nikwambie ungekuwa na baraka. Kwa nini hauna baraka? Hauna shukrani. Form 6 mpo. Mimi sijawahi kuona. Eti katika uongozi wako mtumishi, tumewahi kuona mtu amekuja kusimama. Ni kama sio mmoja. Wangapi? Mmoja. Alikuja ni Prosper. Kitu kama hicho, Prosper. Gaspar. Sasa je, watu wote hao ndio huyo tu mmoja? Ndio maana Mungu nakwambia hivi, kama Diamond katoa hela na mchungaji kasimama na akili zake timamu akasema nimetambua kazi ya Diamond, sembuse wewe kutambua kazi ya Mungu. Lazima tutambue Mungu alipotufikisha mpaka hapa, kwamba bila yeye, bila Mungu hii division 1 isingeipata. Sasa wanafunzi wengi hatufanyi hivyo. Ndio maana ikifika wakati wa kupata ajira hampati. Unakuta mpaka eti kupata ajira mpaka kufunga na kuomba, bro, hainaga hiyo. Eti uko kwenye maombi niombewe nipate. Kuna kanuni ulizikosea. Kuna watu waliolia na wewe wakati hauna akili kabisa, unasoma pengine umeferi, mwenyekiti akaja akakutia moyo akasema, bro, hata mimi nilikuwa hivyo, jitahidi, songa mbele. Sasa tunaferija. Kuna mtu mwingine alikuja hapa tu akakutia moyo mtumishi, labda kuna kaneno fulani mwanafunzi alihubiri kakakugusa kakakutia nguvu.
Lakini ndio hilo tofauti ya mtu na mtu, au mzungu na Mwafrika. Mzungu anaheshimu sana. Mzungu hatuna. Hebu jifunze kumshukuru Mungu. Jina la Bwana barikiwe. Tujifunze kumshukuru. Unapomaliza form 6, unamaliza form 4, tamani kuja hapa, njoo hata na tenzi. Sema Bwana, namshukuru Mungu nimekuja na tenzi yangu hii hapa. Kwa hiyo tukumbukane kwenye maombi katika safari. Nataka nikwambie wewe hautafeli maisha. Na kama ikatokea kwenye maisha yako unasoma chuo na pengine uko chuoni, kila semester ukawa na tabia ya kumshukuru Mungu, maisha yako yanabadilika. Kwa nini? Unajua maombi hayasaidii sana. Kwa sababu gani? Unajua kila mmoja anaomba. Alafu mbaya tunaomba wote, ajulikane nani Mungu anamjibu, si ndio? Na kuna wengine wanaweza kuomba kuliko wewe. Lakini hela ina nguvu kuliko maombi. Na sadaka ya shukrani na kwa nini? Muombaji sio mtoaji. Lakini ukiomba na ukamshukuru Mungu na ukatoa, vinamata sana. Zaburi 48 98 mstari wa kwanza na ni kuyatambua matendo makuu aliyokutendea. Matendo gani ambayo amekutendea? Kuna watu ambao umesoma nao wamefeli. Kuna wengine walikuwa na mategemeo makubwa sana ya kwamba nataka nifikie ndoto fulani, nisome Kibaha, lakini hawajafikia kile kitu. Kwa nini hawajafikia? Sio kana kwamba walikuwa na juhudi, walikuwa nazo, lakini hawajafikia. Kwa hiyo ni kutambua matendo makubwa aliyoyatenda. Hebu muulize jirani yako, matendo gani wewe makubwa ambayo Mungu amekutendea? Muulize, muulize tena. Mungu hawezi kukutendea kitu kingine kama haujatambua kile kitu ambacho Mungu kile haujatambua kile Mungu alichokutendea. Kwa mfano, ili mzazi wako akujue na wewe kidogo ni Mkristo, lazima uwe makini kumshirikisha mambo ya kimungu. Yaani kijana, kwa sababu gani? Vijana wengi wazazi wenu hawawaamini hata kidogo kwa habari ya Mungu. Kijana haaminiki. Haaminiki kabisa. Sasa nini, kitu gani kitakachonifanya mimi mzazi wangu aniamini? Ni kumshirikisha mambo ya Mungu. Kwa mfano, nina Easter. Bwana, nataka niende labda Easter na nini, conference na nini. Unamwambia mzazi wako, hata kama hata kusaidia, wewe mshirikishe tu. Mwambie bwana, tuna Easter, mama, hii hapa fomu nichangie. Tuna fomu mbalimbali za vyombo, mpe mzazi wako aone. Hapo unamshirikisha. Umefanya vizuri mtihani wako, mwambie mama, nataka tukatoe sadaka ya shukrani kanisani. Sio mama yako ndio anaenda kusimama pale, jamani, namshukuru Mungu mwanangu kafaulu. Hapana, wewe kama wewe, maana mzazi wako hakufanya huo mtihani, umefanya wewe. Ukifanya hivyo mbingu zinafunguka. Kwa nini? Kuna mtu mmoja walikuwa wamekosa kitu. Unajua sadaka ya shukrani inavuta muujiza kwa haraka ili Mungu akutendee wewe. Kuna mtu mmoja katika Biblia, katika msafara wa Yesu, wanafunzi wa Yesu walikuwa hawana chakula kabisa. Nini kilichofanyika? Akasema tafuteni, kanunueni chakula. Akasema hamna mzee, vyakula havipo hapa. Akasema nini? Lakini kuna mtu mmoja alikuwa na samaki wangapi? Wawili. Na nini? Mikate mitano. Unajua ni nini kilichofanyika kati yao? Umewahi kujiuliza kwa nini huyu kijana alikuwa na samaki wawili na mikate mitano? Umewahi kujiuliza? Na kwa nini huyu kijana atembee na samaki kwenye msafara alafu na mikate mitano? Kwa nini atembee nazo? Sikiliza, kuna watu mpaka leo kwenye madogo yenu chakula cha jana wanacho. Kweli si kweli? Wapo. Sasa mkipikaga pilau wanakibakiza, si ndio hivyo? Lakini huyu kijana alikuwa na hivyo viwili, kulikuwa na maana kubwa sana katika ulimwengu wa roho. Samaki wawili, mikate mitano. Alipompa Yesu ile mikate mitano na samaki wawili kilikuwa kinamtosha yeye tu. Lakini alipompa Yesu alichokibariki, unashangaa kile chakula kikawatosha watu wengi. Sikiliza, pocket money inakutosha wewe. Siku ukaanza kujitahidi kumtolea Mungu sadaka, unashangaa kinamtosha na rafiki yako.
Kuna mtu hapa pocket money unayopata hiyo hiyo anashare na rafiki yake, lakini kuna mwingine pocket money yako hiyo hiyo haikutoshi hata wewe. Unajua kwa nini? Eh? Haujabarikiwa. Mikate hii ikabarikiwa. Alipobarikiwa tu namna hii, Yesu akanyanyua juu. Unajua maombi gani aliomba Yesu? Alimshukuru Mungu. Yaani kwenye hicho kidogo, jifunze kwenye maisha yako kumshukuru Mungu. Biblia inasema ni neno jema kumshukuru Mungu kila hatua anayokufikisha. Sasa umesoma mpaka form 6. Kuna watu wamekufa wakiwa wanasoma. Kuna watu wamefukuzwa wakiwa wanasoma. Kuna watu hawajapata mikopo. Sasa wewe unatamani tena uende juu, upate mkopo mzuri, upate 100%, lakini kama hautatambua kila alichokufanyia Mungu, nataka nikwambie Mungu hawezi kukufanyia.